Bondia Anthony Joshua hatarejea tena ulingoni kwa mwaka huu 2022 na badala yake anatazamiwa kufanya hivyo mapema sana mwaka ujao, na hayo yamesemwa na promota wake Eddie Hearn. Joshua pamoja na promota wake Eddie Hearn wanapanga njia ya kurejea katika kilele chake cha uzani wa juu kufuatia kupigwa mara mbili mfululizo dhidi ya Alexander Usyk mnamo mwezi wa Agosti. Mwingereza huyo kwa mara ya kwanza alipoteza mataji yake kwa pamoja kwa Alexander Usyk mnamo Septemba 2021 kabla ya kushinda kutoa taji licha ya juhudi zake kubwa zaidi katika mechi ya marudiano iliyofanyika huko Saudi Arabia miezi 11 baadaye. Hivi karibuni bondia Tyson Fury alimtaka bondia Anthony Joshua waweze kupigana mnamo mwezi Desemba kugombania ubingwa wake wa WBC, lakini mazungumzo kwa mabondia haya kufikia mwafaka kwa kile ambacho alikibainisha Tyson Fury kwamba Anthony Joshua amekuwa akiogopa lakini pia akisitasita kutia saini mkataba huo. Na mazungumzo ya kambi zote mbili ya Tyson Fury pamoja na Anthony Joshua yalivurugika mapema mwezi huu, na sasa Tyson Fury atapigana na bondia Derek Chisora, wakati Joshua bado anawinda mpinzani wake mwingine. Na mpinzani wake huyo mwingine anayefuata anaweza kuwa Deontay Wilder ambaye ameelezea nia yake ya kutaka kupigana na bingwa huyo wa zamani baada ya kumchapa kikatili Robert Helenius weekend iliyopita. Ingawa kumekuwa na fununu hizo za kufurahisha juu ya pambano la Joshua na Wilder, promoter Eddie Hearn anasisitiza kwamba bondia wake hatapigana tena kwa mwaka huu. Joshua dhidi ya Deontay Wilder huenda likawa pambano kubwa zaidi katika ndondi kwa sababu kuna mtu atashinda katika pambano hilo, alizungumza promoter Eddie Hearn katika kipindi cha Fight Hub TV na kuongeza kwamba Joshua atarejea mapema sana mwaka ujao na ninataka kumuona akijishughulisha zaidi na pambano hilo. Haijulikani ni nini hasa maana ya kandarasi ya Joshua aliyotia saini mwezi Juni na DAZN. Katika mkataba huo aliotoa saini mwezi Juni, bondia huyo mwenye umri wa miaka 33 alisaini mkataba wa paundi milioni 90 na walisema kwamba bondia huyo atakuwa na mapambano mawili kwa mwaka. Mpaka kufikia sasa Anthony Joshua amepigana ngumi mara moja pekee dhidi ya Alexander Usyk mwezi Agosti na kumaanisha kwamba hajatimiza sharti la mkataba wake. Wakati huo huo, Deontay Wilder yeye anaweza kupigana katika pambano na bondia mwenzake wa PBS Andy Ruiz Jr katika pambano lake lijalo. WBC wanaripoti kuingiza pambano la Deontay Wilder na Andy Ruiz katika pambano la mwisho la kuwania taji la Fury na Eddie Hearn yuko tayari. Aliyezungumza Eddie Hearn akisema kwamba Ruiz na Wilder ni pambano zuri, nampenda sana Andy Ruiz, nilidhani alionekana bora dhidi ya Luis Ortiz, ulikuwa ni ushindi mzuri, namuona akipigana na Deontay Wilder. Wilder alikuwa mzuri siku nyingine dhidi ya pambano la Robert, lakini bado Wilder ni hatari sana na ana kipaji cha ngumi, na Andy Ruiz ni shujaa, kwa hivyo hatajali kupigana na Wilder, alizungumza promota huyo Eddie Hearn. Nini mtazamo wako kwa kile ambacho amekibainisha bondia Eddie Hearn akisema kwamba Anthony Joshua hatarejea tena ulingoni kwa mwaka huu, labda tutegemee mwaka ujao? Tujijiane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika peji zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tafuta 1news Tz. Pia unaweza kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini, yani description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Na kwa sasa kama wewe ni mfanyabiashara, mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika peji zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Cha kufanya ni tuandikie ujumbe mfupi kupitia katika peji zetu hizo za Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tuachie mawasiliano yako nasi tutawasiliana na wewe na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news Tz.